Alikuwa mcha Mungu, naye akafa kaacha deni kubwa. Alikuwa na mke mjane miongoni mwa wana wa manabii. Mume wake alikuwa mcha Mungu, naye akafa kaacha deni kubwa.
Kesho yako
Mungu aijua
usisumbuke,
kwa jambo lolote,
zidi sana
kumtumikia
mahitaji yako,
atakutimizia.
Kesho yako
Mungu aijua
usisumbuke,
kwa jambo lolote,
zidi sana
kumtumikia
mahitaji yako,
atakutimizia. Na Elisha mtumishi wa Mungu kamuuliza, una nini wewe? Kamjibu, chupa ya mafuta. Kamwambia, katafute vyombo. Na Elisha mtumishi wa Mungu kamuuliza, una nini wewe? Kamjibu, chupa ya mafuta. Kamwambia, katafute vyombo.
Shida yako
Mungu aijua
usifadhaike,
kwa jambo lolote,
wewe usichoke,
kumtumikia
maono yako,
atakutimizia.
Shida yako
Mungu aijua
usifadhaike,
kwa jambo lolote,
wewe usichoke,
kumtumikia
maono yako,
atakutimizia. Mama yule pamoja na wanawe wakamimina mafuta kwenye vyombo, wakauza kalipa deni ile, na mabaki yakawa faida yao. Mama yule pamoja na wanawe wakamimina mafuta kwenye vyombo, wakauza kalipa deni ile, na mabaki yakawa faida yao.
Roho yako
Mungu aijua
usihangaike,
kwa jambo lolote,
wewe endelea
kumtumikia
haja moyo wako,
atakutimizia.
Roho yako
Mungu aijua
usihangaike,
kwa jambo lolote,
wewe endelea
kumtumikia
haja moyo wako,
atakutimizia. Ewe mama, tumainie Mungu, anajua mahitaji yako. Kwa imani ya huyo mwanamke wakapata kombozi na uhuru. Ewe mama, tumainie Mungu, anajua mahitaji yako. Kwa imani ya huyo mwanamke wakapata kombozi na uhuru.
Imani yako
Mungu aijua
usilegee,
kwa jambo lolote.
Imani yako
Mungu aijua
usilegee,
kwa jambo lolote,
wala usiwache
kumtumikia
maombi yako.
Atakutimizia.
Imani yako
Mungu aijua
usilegee,
kwa jambo lolote,
wala usiwache
kumtumikia
maombi yako.
Atakutimizia.